نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. يا أبا حمزة، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na sera ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na leo darasa yetu tutataka kuzungumza kifo cha Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu ndiye raasul munafiqin, ndiye mkubwa aliyebeba bendera ya kueneza unafiki katika ulimwengu, na aliishi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni katika maradhi ambayo yameenea. Twaweza kuwa na watu sampuli hii, twaweza kuwa na dhiki za watu namna hii, twafanyaje? Sasa hakuna utaratibu mzuri kama namna Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyopambana na mambo haya. Kuna baadhi ya mambo mwanadamu lazima ajiandae. Hutakaa katika dunia ya raha tupu, hutakaa katika dunia ya watu wa kheri watupu, hutakaa katika dunia ya wasalihina watupu. Dunia ni dunia, imebeba, imekusanya sampuli mbalimbali za mambo. Yanapotokea lazima uwe na silaha za Kiislam kudili nayo. Kwenda katika baadhi ya mambo ambayo yanatuudhi, pengine wewe ukafanya zaidi ya aliyekuudhi, ni makosa. Uislamu ulipambana nayo kiasi gani? Uislamu ulichukua hatua mpaka wapi? Na wewe itakusaidia kuweza kupambana nayo. Hakuna dunia ya mambo mazuri matupu, hakuna dunia ya mambo ya kheri matupu. Dunia ina fujo lake na dhiki zake. Rais wa wanafiki ulimwengu mzima ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu katika watu wa Madina waliotafshika sana Nabii Muhammad kufika Madina na kuleta nuru ya Uislamu pale, kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo ambazo yeye alizitarajia azipate kwa kuja Mtume, ile taa yake ilizima. Waweza kuweko wewe katika dunia hii ukapata uadui wa pahali kwa sababu nyota yako, taa yako, kheri zako, mazuri yako ni makubwa kuliko fulani. Dhalika fadhlullahi yutihi man yasha, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anayefanya hivyo, kumpa huyu zaidi ya huyu, kumpa huyu makubwa zaidi ya yule, kumpokonya yule, kumpa yule. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'alun lima yurid, ni mtendaji alitakalo Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maridha Abdullah bin Ubay bin Salul, fujo lote alilopata Mtume, vitimbi vitimbi, kuunda fitna za mji, fitna za msikitini, Fitna za Waislamu, kutia balaa huku na huku, ilikuwa ni kazi yake, akijulikana na Mtume yuhai, yuko Madina. Ajabu alipata wafuasi. Ajabu ni kuwa alipata wafuasi wakawa ni vikundi vikundi vyake, kama vile ambavyo tunaiona dunia sasa hivi inavyokwenda. Maridho Abdullah bin Ubay bin Salul, bwana huyu alipata maradhi akawa kitandani. Raasul munafiqin, huyu ndiyo kichwa cha wanafiki ulimwenguni. Sasa maradhi yake yalitokea fi layalin baqina min Shawwal, katika mwisho wa mwezi au mwisho wa wiki wa mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal ni mwezi wa 10. Ramadhan ni mwezi wa 9 kwa kalenda ya Kiislamu. Baada ya Ramadhan ni Shawwal. Shawwal ni mwezi wa 10. Alipata maradhi katika mwisho wa wiki, mwisho mwisho wa wiki ya mwezi wa Shawwal. Maradhi yakamchukua akafa fi Dhilqaada, katika mwezi wa mfunguo pili baada ya Shawwal kuna mwezi waitwa Dhilqaada, ambapo kilugha ya kimitaani waitwa mwezi wa mfunguo pili, mwezi mmoja kabla ya mwezi wa Hija. Mina sanati tasia, katika mwaka wa 9 ameanza unafiki from day one. Mtume akiingia Madina, yeye kisiasa ni mtu ambaye alikuwa ashakubaliwa kwamba atapata voti ya kuwa mfalme wa Madina. Watu wa Madina wameishi kwa tabu sana katika miaka yao. Vita vya Ausi na Khazraji vilichukua miaka 120, watu wapigana tu basi, yule leo akimtukana yule tayari, badala ya kupatanishwa makundi fulani sisi ni Ausi, wanakwenda wanapigana na wale wale, watengeza silaha kurudisha, ikawa kwa muda mrefu sana. Bin ami Aus na Khazraji ni bin ami katika kabila zao za Kiarabu, wapigana sana, walikwisha watu wengi sana, waliuawa katika makundi haya watu chungu nzima. Sasa qala Usama bin Zaid, Usama bin Zaid anatupa habari ifuatayo: dakhaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tuliingia mimi na Mtume, rehma ya Mwenyezi Mungu imfikie Nabii Muhammad, ala Abdullah bin Ubayya fi maradhihi nauduhu, katika maradhi haya aliyokuwa anaugua Abdullah bin Ubayya bin Salul, Nabii Muhammad alifuatana na Usama bin Zaid nyumbani kwake kwenda kumwangalia Abdullah bin Ubayya bin Salul katika wakati wa maradhi yake. Sasa chuki zake za maisha ni kwamba yeye alikuwa na tamaa ya kisiasa kwamba atakuwa king, kwa sababu ya vita vya Ausi na Khazraji ambao vilikuwa havishi na haviwi vidogo, vinaendelea kila siku kukua. Kukapatanwa kwamba hapa sababu yake ni kwamba hapana kiongozi maalum, hatuna pahali, hatuna serikali ya kuishtakia fujo linalotokea, hatuna pahali pa kushtakia, pa kutulekeza la kufanya. Ikapangwa kwamba kutapangwa kuwe na mtawala pale. Katika pilka pilka za maarifa ya kiwatu, ikawa atachaguliwa Abdullah bin Ubayy bin Salul kuwa king wa Madina.
Ikapangwa siku ya kufanya vote. Ilikuwa ni bai'a, ni kumkubali tu, kuinua mikono. Kampeni zishafanywa hapa na pale, door to door. Imekuwa Abdullah bin Ubay bin Salul atakuwa king wa Madina. Kwa bahati mbaya kwake, siku ile ambayo ilikuwa ndiyo siku ya bai'a, watu watavote mji mzima, ikawa ndiyo siku Nabii Muhammad yuwaingia kutoka Maka kuhama Madina. Ile fadhaa ya watu kuwa nabii yuwaja, Nabii Muhammad ametajwa tajwa sana. Habari zimefika Madina, baadhi ya watu wamekuwa Waislamu, kumefanywa mikutano na mapatano, mikutano na mapatano ya kwamba watu wa Madina watamsaidia Mtume Muhammad ahame kutoka Maka kwenye fujo na kuudhiwa na kubabaishwa na watu. Wao wamekubali kumchukua aje Madina aeleze Uislamu wake hapa katika Madina. Katika habari hizi zaendelea, hizi ni habari za watu walioungana ungana mmoja mmoja, wakienda Maka wakifanya mkutano na Mtume. Watu wa kwanza walikuwa 6, mwaka wa pili wakawa karibu watu 12, mwaka wa tatu kigrupu kikawa kikubwa tena. Sasa ikawa makabila yote mawili makubwa ya Madina yamehusishwa katika kufanya mapatano ya kumsaidia Nabii Muhammad kuja aishi Maka katika dhamana yao, watamlinda kwa silaha na kwa lolote litakalotokea. Katika haraka hiyo, Abdullah bin Ubay naye ana kampeni yake ya kuwa atatawazwa kuwa mfalme. Yeye ni katika Aus, atatawazwa kuwa ndiye mtawala wa Madina. Mambo ya vita vita na mambo ya husuma husuma atajaribu ya kucontrol na kupatanisha watu. Watu wakaona huu ni utawala waja, tenda vizuri, huu ni utawala unakuja wa jamaa yetu, wa ndugu yetu, lakini watu wana chuki zao kwa mambo yalivyokuwa miaka 120, watu hawachoki kubeba silaha kupigana. Hili ni jambo, lakini wakafikiri na huu ni utume waja, utawala mvoti zetu, lakini utume ni rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu yuwaja na nyaraka za Qur'ani zilizotamkwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi huu ni uongozi wa Mwenyezi Mungu. Ikawa angojewa mtume, kushakubalianwa, mikataba ishafanywa, na bado safari ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ya security ilivyokuwa, hali ya amani, na kwa tabia ya ubinadamu, Maka imechefuka sana, yataka ishapanga njama. Kule kuna Amru bin Hisham kule kuna Amru bin Hisham, naye ni mtukufu mwingine huyo, ambaye ndiye aliyekuwa kama kiongozi mkubwa wa Maka, ndiye anayepanga kila balaa, ashapanga njama za kuuawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawapa habari masahaba taratibu taratibu, wakaanza kuhama kutoka Maka wanakuja zao Madina. Na Mtume Muhammad hakutoka yeye akawaacha, alihamisha, wakahama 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 mpaka wakabakia yeye. Wako masahaba wa siri walikuwa wameficha imani zao kuogopa dhiki za jamaa zao, lakini ikawa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewasaidia wale ambao wamejitokeza wazi kuondoka wende zao Madina. Kukawa na kumbo, kulikuwa na shida mipakani, Mipaka yote Makureshi wameweka watu, wasumbua watu, wengine wapokonywa mali yao, wengine wapokonywa mizigo yao, wengine wapokonywa rasilimali zao, lakini watu wanakwenda kwa utaratibu utaratibu. Sasa ikafikia makundi mbalimbali yana hamu sana ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makundi yalikuwa mengi, lakini makundi yaliyojitokeza zaidi, na Madina si kama Maka, kulikuwa na upinzani wa dini kadha wa kadha. Mayahudi wako pale, Manasara wako pale, na dini za kienyeji za masanamu na nini nazo pia zilikuwa zimekita pale. Dini ya Kiyahudi, dini ya Kinasara, dini ya za mambo ya kimilamila za masanamu na nini, wote ikawa ni tisho kubwa sana kwamba Madina itafikiwa na Mtume, ikawa ni babaiko kubwa. Sasa watu wakapata hamu. Hamu ya kwanza ya watu waliokuweko Madina ni wale masahaba waliokuwa wameondoka Maka kuja Madina, wana hamu sana Mtume afike. Kwa sababu ya security, Mtume ilibidi atumie njia ndefu kuliko njia ya kawaida, kwa sababu kulikuwa kumetoka kwamba ofa imetoka au whatever, atakayempata Mtume hai au amekufa akimrudisha Maka atapata ngamia 100. Kwa siku hizo kuambiwa wewe utawin ngamia 100 ni mambo makubwa. Ngamia was everything katika mambo ya uchumi, ndio transport, ndio wabebaji watu, safari za watu. Hii haya mabasi kwamba hili ni cost basi, hii ni yaitwaje, hili ni modern coach, hili ni nini, ilikuwa ni ngamia siku hizo. Kwa hivyo wanaotaka kusafiri wanategemea ngamia, wanaotaka kupigana wategemea ngamia, wanaotaka kufanya biashara za popote duniani ngamia ndiyo wanaokuwa mistari ya mbele katika kubeba na mizigo na watu. Kuambiwa utapewa mia mia kwa kumuua Nabii Muhammad, walijitokeza watu, hata baadhi ya watu hawakuwa na vita kuwa mtume yuko Maka, hawakuwa na vita na dini ya Mtume Muhammad. Sawa, Muhammad pale Maka watu waligawanyika, sisi hatujasilimu lakini hatuteti naye. Mambo kama haya tushayasikia kwa miji mbalimbali na kadhalika, lakini kuna watu ambao walitangaza vita. Basi katika pamoja na kwamba kulikuwa na watu hawateti na Mtume Muhammad, lakini kulipotoka hisabu ya ngamia 100 atakayemleta Muhammad hapa, umempata yuhai, umempata amekufa, ukimleta hapa ngamia wako, trela zako 100 utapewa kwa wakati wa sasa. Ikawa kidogo hata wale waliokuwa hawana vita na mtume wakaripuka. Bwana, fanyeni sasa, umaskini siku zote bwana, inkuja shughuli hii hino maneno maneno chwara chwara hivi. So Nabii Muhammad akapata kuchelewa, ikawa sasa muhajirina waliotoka Maka kufika Madina, tumemwacha yuwaja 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 ya Rasulullah, tumuombeni Mwenyezi Mungu, yuwaja yuwaja yuwaja. Manake kwa sasa hivi kwa hesabu hii fulani ashafika, fulani ashafika, Umar ibn Khattab yuko hapa, nani yuko hapa, nani yuko hapa, ambakie yeye tu na Abubakar, watakuja. Sasa ile hamu ikawa Madina kwa wiki hiyo, wakiamka watu mapema mapema wanakimbilia kwenda katika njia ambayo wanaitarajia anayetoka Maka atapita njia hii. Wanakusanyikana mpakani kumgoja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni kundi la jamaa zake Mtume na watu wa Maka. Kundi namba 2, kuna watu wa Madina, lakini walikuwa wana Uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao walitoka kwenda kufanya mkataba naye, kwenda kumuomba aje Madina, kwenda kumuomba. Sasa limekubaliwa lile na limepita, mikataba imefanywa. Wanaulizwa huku, yu wapi Muhammad, mbona hajafika? Habari zilizotufikia ameshaondoka Maka, lakini kufika ndio Mwenyezi Mungu atamweza. Sasa ni wasiwasi wa pili. Wasiwasi wa tatu ni vijana ambao washangia katika Uislamu. Mtume alipeleka kule masahaba kama yule sahaba mashuhur Mus'ab bin Umair, alikuwa balozi wake wa kwanza katika nchi za nje. Amempeleka Madina, amesilimisha kikundi kikubwa cha watu. Hawa waliosilimu nao wana hamu ya kumuona mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikawa ni makundi makubwa makubwa yako nje ya Madina kumngojea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo haya yakawa makubwa, yakawa yatainterfere, yatasumbua ile siasa iliyokuweko mjini ya kumpa voti mfalme awe mfalme. Siku ile iliyotoka habari kwamba leo ndio voti, sasa yule alikuwa atawale atoe amri yake, kama atamruhusu nabii kuja au atamkataza. Lakini hajavotiwa, hajaapishwa. Kwa hivi ikawa sasa na mjini kuna kampeni, mkinitawaza mimi nitaondoa hivi, nitaondoa vita, nitaleta undugu, nitaimarisha biashara, mwajua mimi, yale yanayosemwa na majukwaa ya wanasiasa. Siku ile ya vote ndio siku Mtume Muhammad yuingia sallallahu alayhi wasallam. Furaha za kuingia Mtume Muhammad, hii habari ya voti ikasahauliwa, ikapuzwa, ikaachwa. Tusikia vizuri ndugu zangu, tusikizana vizuri. Abdullah bin Ubay bin Salul amekuwa adui wa Mtume usiku na mchana, wakati wote Nabii Muhammad yuko Madina, hakupatikani usingizi mzuri kwa njama njama za kibalabala, kumtetesha na hawa, kutia fitina huku, wanajifanya ni Waislamu. Wana Mtume swalla salam anahesabu yuenda vitani, ana kundi kubwa, wakifika njiani wanakata wale, si twaona hatutakwenda na wewe, wanahepa hepa. Mtume anajikuta watu koramu ni ndogo ya vita ambavyo anakwenda, anatawakal, anakwenda. Vitimbi vitimbi vya namna hiyo. Nabii Muhammad akaingia. Kuja kuingia Nabii Muhammad, huyu bwana hana namna, akajitia katika kundi la watu wa kumpokea Nabii Muhammad, kwa sababu akikaa Madina ataadhirika. Watu washafanya kampeni, bado voti tu, imfika adhuhuri leo itakuwa, ukiangaliwa huna watu hata watano, unaonekana kidogo. Ikambidi ajifanye kwamba yeye pia naye ana furaha za kumgoja nabii, hataki hata kumuona. Akajitia katika yale makundi. Sasa kuanzia siku ile, namna alivyopokewa Mtume, namna watu walivyomkabili Mtume, namna watu walivyomkusanyikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana akaanza uadui wake siku ile. Ni vizuri tufanye mutabaa, tufuatilie hata wale waliokuwa maadui sugu wa Mtume ni kwa sababu gani. Sisi tupata habari kwamba Amru bin Hisham Abu Jahal alikuwa ni adui mkubwa wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad mbali na makafiri wengine amefanya vikao 70 vya vya kumbembeleza Amr bin Hisham awe Muislamu, amekataa. Amr bin Hisham ameuawa katika vita vya Badri, ashakatwa katwa baadhi ya viungo vyake, ameanguka chini, ambakia kichwa tu na mwili hivi, roho yatoka. Wakatoka vijana kumprovoke, wasemaje kuhusu Muhammad? Asema kamwambieni mimi nafa, lakini bado mimi ni adui, mpelekeni kichwa changu, mpelekeni, mwambie mimi ni adui yake mpaka mwisho. Ushapata kuteta na mtu namna hiyo? Ukiwa naye adui namna hiyo, chunga sana. Sasa ni kwa nini? Why all this trouble? Kwa nini kuwa na chuki za usiku na mchana namna hii? Habari ni hivi, Amr bin Hisham ni mtu katika Bani Makhzum. Hawa Makureshi pamoja na kwamba ni kundi kubwa, lakini muna makabila karibu 8 tofauti tofauti, kama ilivyo desturi hata sisi Mijikenda, kuna Mgiriama, kuna Mkauma, kuna Mdigo, kuna nani, kuna nani, iko hakuna? Ha? Kwa Magare iko hakuna? Jamaa, mbona muniitikii? Kwa Wakikuyu iko hakuna? Eh? Kwa Wakamba ni mambo ya kawaida. Sasa Amr bin Hisham jamaa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu alimjalia, kwa sababu anakuja kuwa mtume ambapo kazi itaanza Maka. Mungu hakumpa nasaba moja, alikuwa ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hii sasa kwa sababu ya Hashim ikawa hawa ni Bani Hashim, wao kikundi chao kina Abdullah bin Abdul Muttalib, kina Abu Talib, kina Hamza, kina Abbas, kina wale hawa Bani Hashim. Lakini kulikuwa na Bani Umayya, kulikuwa na Bani Abdiddar, kulikuwa na Bani Makhzum. Huyu Amr bin Hisham alitoka katika kizazi cha Bani Makhzum. Ukirudi kwa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja ya kwamba alikuwa ni Bani Hashim kwa baba Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, babake Mtume, lakini mamake Abdullah ni mwanamke katika wanawake wa Kibani Makhzum. Kwa hivyo ukiwashikanisha kuna ujamaa wa baina ya kabila la Bani Makhzum na Nabii Muhammad, kwa sababu nyanyake Nabii Muhammad mzaa babake ni mwanamke katika Bani Makhzum. Tuendelee vizuri. Wazee wa Kibani Makhzum ni katika wazee waliokuwa wakitambuliwa sana kwa ufasaha wao na walivyoishi pale. Kulikuwa na watu wakubwa wakubwa wa Kibani Makhzum wakitambuliwa. Zikatoka hizi fununu, kulipenya fununu pale, Mayahudi walizitoa na vijana waliokuja kuishi Maka. Kulitokea Maka kukapatikana wageni tu, kina Khabbab bin al-Arat, wale watu wa Roma, kukatokea kina hawa vijana fulani, nimewasahau majina yao, lakini wao walikuwa watoka sehemu za Falastini, wakaja wakakaa pale. Huyu ni mfundi wa viatu, huyu ni mtu wa kubeba mizigo, wakaja wakakaa pale. Basi katika mazungumzo maneno yakapenya hapa katika Al-Kaaba, mtaa huu wa Haram. Wakati ule hakuna dini, dini matata matata. Kulikuwa na baa moja kubwa pale mtaani, ilikuwa ni ya bwana mmoja akiitwa Abdullah bin Judan, mtu katika kabila ya Abu Bakar Siddiq. Alikuwa na kijibaa chake pale, wakiletwa wanawake kutoka nje, mambo ya music, mambo kucheza cheza na hivi na hivi, mpale ambapo Paliwashughulisha shughulisha jamaa sana. Sasa Amru bin Hisham akawa naye alikuwa ni mwanamaji akipiga piga kidogo, akawa hatoki pale ba. Akawaona hawa vijana wageni kina Khabab na wengine na wengine, basi akawa akiwazungumzisha, nyi vijana mwatokapi? Mbona mmeacha miji yenu mizuri, miji ya makulima, miji ya rutuba, miji ya kila mbegu zapatikana kule, vyakula vyote vyamea kule. Mbona mkuja kaa hapa nchi ya mawe, dhiki? Angalia sasa, wewe mfundi wa viatu, wewe sijui watengeza mikoba, wewe sijui watengeza nini hii. Akamwambia, mzee, usituuze, lakini wewe madamu untuuliza kwa makini, tutakueleza siri iliyotufanya sisi kuja kuishi Maka. Ehe, kutafuta kazi? Ah, kwetu kazi nyingi kuliko nyinyi. Nini? Habari iliyoko Falastini, habari iliyoko Sham, habari iliyoko kwa viongozi wetu wa kidini zilizopita, Uyahudi na kadhalika na kadhalika, Unasara. Kuna habari inatambaa Falastini ya kwamba kuna mtume kwa vitabu vyao, katika vitabu vyao Taurat na Injil na Zaburi na kadhalika, kuna mtume wa mwisho amebakia hajatumwa. Wakati huo Nabii Isa ashaondoka. Habari ziliyoko ni kwamba kwa mara ya kwanza au kwa mara ya muda mrefu sana, mtume wa mwisho mara hii atatuma Arabuni, si kama ilivyozoea Isa antoka Falastini, Musa antoka Falastini, Nabii Zakaria ametoka Falastini, Nabii Yunus ametoka mitaa hiyo. Mitume karibu mingi wametoka sehemu za Falastini. Mara hii kigogo kimebadilika. Mtume wa mara hii ni kijana kutoka Maka. Kwa vipimo na kwa tarehe walionayo watu wetu katika vitabu vyao, ule wakati umefika karibu. Tumeona tusipitwe, tuje tuishi hapa siku za huyo mtume kutawazwa azijua Mwenyezi Mungu, lakini alama zake na dalili zake nyingi zimejitokeza kwa watu wa vitabu. Mambo ya Maka hawana habari hii. Tuelewana ndugu zangu? Maka hawana habari hii. Kwa hivi sisi nyamaza, mtume huyu ana maadui, usizitoe habari hizi tukavamiwa sisi hapa. Tunkuja tafuta, tunkuja kaa Maka, haidhuru tupate pate kibarua tule tusile tufanyeje, lakini huyu mtume maadamu atazaliwa hapa, twamngoja hapa. Na pia kuna habari kwa ashazaliwa, sisi hatumjui, but siku zake za kupewa utume haziko mbali. Mwaisikia hii habari vizuri? Amr bin Hisham akapiga maji yake akafanya hesabu. Katika hapa Maka nani alielekea kuwa mtume? Katika hapa Maka yeye ndiye kijana alikuwa amesoma, ametoka ukoo wa nafasi, amepata kusomeshwa na watu wazima wengi. Alikuwa mtu mwerevu kwa mambo ya kuandika mikataba, mapatano, vita, kufanyaje. Watu wazima wengi wakimtegemea Amr bin Hisham, huyu Abu Jahali mmoja huyu. Kwa kuna barua yataka kupelekwa miji ya nje, kuna jambo, ni yeye aingie katika mkutano wa watu wazima, apange kupangwa, ye aandike. Ikenda mpaka kama ikawa yajulikana kwamba yeye ndiye mwerevu mkubwa Maka. Ikiwa mimi ndiye mwerevu Maka, Mwenyezi Mungu atachagua nabii mjinga kweli?
It must be me. Kwa vile ninavyoiona hao jamaa, kisha huendea. Lakini nyinyi hao walivyosema, ametaja makabila gani? Mambo ya kabila hatukuelewa. Lakini habari ni kijana wa Maka, yuko Maka huyu kijana. La. Basi msimweleze mtu mwingine habari. Msimweleze mtu mwingine hii habari. Abu Jahali akafanya hesabu zake zote, akakatikiwa, hakuna awezaye kuwa mtume isipokuwa yeye. Yeye ndiye msomi, yeye ndio watu wote, makabila yote yamkubali yeye kwa mikataba, yamkubali yeye kwa barua, yamkubali yeye kwa mapatano, yamkubali yeye hata kwa mambo ya uzushi wa vita. Kama hakushauriwa yeye, kutokea tu katika mtaa au katika mji mtu mchangamfu mchangamfu hivi, au hakuna mambo yako, kukakaliwa habari anazoea, kawa huja akiwasaidia saidia wale vijana, hatoki pale. Ehe, vipi, kuna habari mpya? Huyu nabii juma ngapi? Tarehe ngapi? Habari ya tarehe sisi hatujui. Nyinyi hizi alama hamkutajiwa vipi? Mtu mwenyewe atakuwa vipi? Rangi yake? Tunalojua la mwisho ni kwamba nabii wa mwisho atatawazwa hapa Maka, na alama ziliyoko duniani kwenye vitabu vya dini, huyu mtume yuko mitaani. Sasa Amr bin Hisham akakatikiwa kwa hesabu zake kuwa mtume ni nabii atakuwa nani? Ni yeye. Sasa kama anavyojitizama yeye, akawa atizama tizama watu, aya, angalia angalia mambo fulani, kuja kutoka Nabii Muhammad haya hana habari nayo. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Muhammad hakuna jambo lilokuwa wajua, hujui mambo ya kutakuja kitabu wala kutakuja dini. Wadhuha wal-laili idha ma wadda'aka rabbuka wama wala al-akhiratu khairun laka min al-ula alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan. Mwenyezi Mungu akupata Muhammad, hujui lolote, hujui swala, hujui qibla, hujui malaika, hujui chochote. Wawajadaka dhallan fahada, baadaye Mwenyezi Mungu akakuongoza. Liko hili, lakini habari zimekuwa ndefu. Kukatokea kisa Maka, kilikuwa kikiwasumbua watu wa Maka, watu wazima sana. Al-Kaaba imepoteza shepu yake, imeharibika kwa sababu ya mivua, kwa sababu ya katika nchi za Kiarabu kuna mambo haya mapepo ya kuleta mchanga, vitu vilivyojengwa jengwa vingine poteza shepu zake, rangi. Al-Kaaba ikawa imebadilika badilika kwa muda mrefu sana. Wakapanga watu wa Maka kwa mashauri ya pamoja kwamba waifanyie marekebisho, waifanyie marekebisho pale pale ilipo shepu yake tu vile vile ilivyo, waijenge tena. Kukawa na mizozo mikubwa, nani atajenga? Nani pahali patakatifu atakayekwenda kuvunja hilo msemalo kwamba latakavunjwa ndio tujenge? Basi kukatokea tokea tokea tokea, wakajishajiisha, wakajipa ushujaa, wakajipa ushujaa. Nyumba ya Mungu hii si tuijenga tu, hatuna lolote. Wakajenga wakajenga, ikachukua siku nyingi, lakini wakaijenga ikamalizika. Wakatoijenga, walitoa Hajar al-Aswad pahali ilipokuwa, wakaiweka kando ndio wamalize, alafu wairudishe pahali inapotakiwa. Abu Jahli wafuata mambo kwa sababu ya uaminifu wa Mtume, kwa sababu ya ukweli wa Mtume, Kwa sababu ya heshima ya Mtume, kukavumbuka tu pale Maka kwamba huyu kijana ni Al-Amin, mwaminifu sana, kijana mwaminifu, kijana mwaminifu. Muhammad yule Al-Amin, yule ni Al-Amin, yule likaenea. Abu Jahal akalitizama hili jina, mbona sikuitwa mimi, ameitwa huyu? Mimi ndiye msomi, mimi katika Bani Makhzum, ni kabila zito hilo. Mtume ataka kumpiga hadi msichana mmoja, aambiwa ya Rasulullah, umsahau huyu katika Bani Makhzum. Sasa atakula Fatma wangu akiiba nitamkata mkono, wacha Bani Makhzum. Uislamu sasa huo. Lakini kwa uzito wa ukabila, Bani Makhzum ilikuwa kabila zito. So kapeleleza watu wakajenga Al-Kaaba wakamaliza, ikabakia kurudisha sasa Hajar al-Aswad pahali pake. Nani atakayerudisha Hajar al-Aswad pahali pake? Nani afai? Kitajwa fulani hafai, kitajwa fulani hafai, kitajwa fulani. Ukabila ukabila na dhiki dhiki inawasumbua sana, haiwezekani. Si fulani, jamaa wansema fulani, hakuna fulani yuko, huyu akitajwa huyu kule kuna mkubwa kuliko yule, kutajwa huku kule kuna, na sio ukubwa wa chochote, ni yale mambo tu yaliyoko sasa hivi. Hutokea mtu tu duniani akawa ni mkubwa bure bila peni. Kwa nini huyu kuwa mkubwa? Mwajiuliza nyinyi wenyewe, haswa ukubwa wake huyu ni nini? Anatoka kabila fulani, hii kabila fulani ni nini? Basi ni dunia, wacha tuiachie dunia mambo yake. Ikafika siku ya kuwekwa Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad hii ilileta mzozo mkali mpaka watu wakavaa silaha. Ni anytime Maka itapigana, lau atawekwa mtu kuweka Hajar al-Aswad ambapo kuna kundi jingine halikuchaguliwa. Mzozo mkali, mzozo mkali, mzozo mkali. Wazee wakaona haya mambo yamekuwa too much, tukateni shauri. Wakakutana pale Haram, tukateni shauri, yaonekana mambo haya yametushinda. Miaka siku nenda siku rudi, na sasa hivi yameenukia mambo ya kutaka kushikiana watu silaha, wacha tutafute uamuzi. Basi likamtoka tu mmoja. Hapa tulipokaa kuna huu mlango huu, tukubaliane sote, tuapishane sote, tukate shauri sote. Yoyote atakayeingia kwenye mlango huu ndiye atakayetupa hukumu, ndiye atakayetuamua, ndiye atakayetupa shauri la kufanya, na itakuwa final. Tukubaliana, watu wakapishana, ndio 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 ndio. Sasa watu wankaa, nani atakayekuja, nani atakayekuja, nani atakayekuja, nani? Kitambo kidogo hajawa mtume, hajakuwa mtume wakati huu, wala habari za utume hana wala hajui. Aonekana Muhammad bin Abdullahi ndiye ali, oho, tena kumbe aliingia ni kijana huyu Al-Amin huyu. Tangu hapo sisi twamwamini, hata tupoteza watu. Kuna nini? Watu kuna masala tumemaliza, si ye Muhammad pia mtume alishiriki katika hiyo jenga jenga, lakini ni mtu ana shughuli zake, afanya shughuli zake. Siasa ya mji ishikwa na balaa nyingine. Wakamwambia tulikuwa tumekata shauri, wajua mambo yaliyoko Maka sasa hivi, watu washashikiana silaha, watu washavaa silaha, ni any time kutatokea vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya Al-Kaaba. Tumejenga, tumekubaliana tukajenga. Sasa katika kuweka Hajar al-Aswad imeleta vurumai kubwa sana.
Leo hii tumekubaliana mtu wa kutusaidia na kutuamua na kutupatanisha. Tumesema yoyote atakayepita kwa mlango huu ndiye atakayetupa shauri la kufanya, na sote tutamsikiza yeye. Abu Jahali yuko lo, hii nafasi impotea hii. Huyu kijana mara amin, mara leo amekuwa ndiye atakayeweka hukumu juu ya Hajar al-Aswad. Ngoja niangalie. Mtume Muhammad hakuyafanya marefu, alikuwa makini sana hapo, hawajua. Oh, ikiwa ni hivyo sawa sawa. Kwa hivyo ninakubaliwa kuweka hukumu ya hii. Kuna nguo hapa kubwa, kamba iko lete, weka hapa. Ikachukuliwa nguo ikawekwa pale. Chukueni Hajar al-Aswad iwekeni juu ya nguo. Ikabebwa Hajar al-Aswad, si kijiwe kikubwa, ni kile watu ambacho sasa hivi ndicho wanachokibusu pale Al-Kaaba. Weka hapa, likawekwa Hajar al-Aswad. Haya, jipangeni katika kila kabila ya Kikureshi, chagueni mtu mzima wenu. Makabila manane, fulani kwetu sisi fulani, Bani Makhzum fulani, Bani Umayya fulani, Bani Abdidari fulani, Bani Hashim fulani, Bani nani, wakachaguana. Haikuwa matata mengi, wakasimama, sisi ni nyinyi ndio mliochaguliwa na watu. Haya, kila mmoja ashike kona ya hii nguo. Kila mmoja akainama akashika ile nguo, twendeni. Wakenda mpaka chini ya Al-Kaaba pale, haya wekeni chini. Sasa kwanza kukakubaliwa kwamba Hajar al-Aswad imebebwa na makabila yote, twendeni. Ikifika kona ile ya Hajar al-Aswad wekeni chini. Abu Jahli waangalia, yeye katika kubeba amewakilishwa na watu wazima wake, kina Walid bin al-Mughira, kina Shu'ba, kina Rabi bin Rabia, kina nani katika wazee katika Bani Makhzum. Yeye si mkubwa, ni mdogo kwa umri. Likifika pale Nabii Muhammad akainua Hajar al-Aswad akaifit pale pahali pake. Oh, tumekubali, tumekubali, wewe ni amin, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Nabii Muhammad akaondoka, lakini kwa watu wote ikaisha, basi yankwisha. Alhamdulillah ala salama, alhamdulillah kwamba imetokea la kutusaidia kutoteta. Lakini Amru bin Hisham ikamgia kwamba hii ni njozi mbaya, yaonekana mama, lakini itakavyokuwa vyote mtume mimi tu, mimi ndiye mtoto. Mungu atatuma mtoto, Mungu atachukua utume ampe yatima huyu, Mungu atachukua utume ampe mtoto huyu al-ummi, hajui kusoma hajui kuandika. Hapana bana, mimi tu itakavyokuwa vyovyote, pamoja na kuwa ni al-amin, manake kile chama cha al-amin yeye hawezi kuingia, lilikuwa njitu kora kwa namna moja mbili, lilikuwa jikora la mji kwa mambo ya mahesabu mahesabu, kupoteza poteza vitu vya watu, khiana alikuwa nayo. Akafinika yale, akajisifu kwa mengine, mimi ndiye mwandishi wa mikataba, mimi ndiye hivi, mimi ndiye hivi, mimi kijana hivi, mimi ndiye msomi, mimi ndio hivi. Ikapita kile kisa, ikakaa Maka kimya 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 kimya. Wakati fulani Nabii Muhammad akawa amepotea potea sana, yale mambo yanayofanywa pale town, dhulma, kuabudiwa masanamu. Maka ina masanamu 360. Yule yuwaja na ngamia wake amchinjia sanamu, yule sijui ampata jambo biashara imfana aje amchinjia sanamu, yakawa yamuudhi yale mambo. Kwa hivyo akawa amejiepusha epusha Na wakati huo ashapata kibarua, Mwana Khadija amemfungulia kazi, Nabii Muhammad aendelea na biashara. Lakini pale Maka town ikawa amejiepusha epusha sana. Kulikuwa na umra, kulikuwa na hija pale, lakini zote zafanywa kibatil, hazifanywi Kiislamu, zafanywa kiuchafu uchafu na balaa. Nabii Muhammad hata mashangazi zake, alikuwa na mashangazi zake, ndugu zake babake, Mwana Atika binti Abdul Muttalib alikuweko, Mwana Arwa binti Abdul Muttalib alikuweko, kulikuwa na Mwana Safia binti Abdul Muttalib, kulikuwa na Ummu Baidha binti Abdul Muttalib, mashangazi sita Nabii Muhammad alikuwa nao. Tenda vizuri. Lakini Nabii Muhammad hashiriki mambo ya kimila ya pale, mambo ya kuhudhuria, sijui abudu leo sanamu gani, leo sijui tuomba mvua kwa sanamu gani, leo sijui tuomba biashara kwa sanamu gani. Akawa mashangazi zake walikuwa wakali. Muhammad kijana, utaangamia wewe, sherehe zote za kusherehekea miungu wewe unapotea potea. Shangazi, mimi mambo hivi kihepa hepa. Siku ya siku kukawa mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani haujatambulika Kiislamu wakati huo, haijakuwa Ramadhani yafungwa, lakini ni katika miezi ambayo yajulikana. Nabii Muhammad akawa hata usiku yuwatoka nyumbani, nyumbani uko sawa, mke wake ni Bibi Khadija. Nabii Muhammad wakati huo ashapata watoto, lakini ile tafashi ya Maka na shida zake na dhulma zake, akawa yuwatoka kwenda nje ya mji. Kulikuwa na jabali hili likiitwa Jabal Thawr, ikawa Nabii Muhammad ile jabali lina pango ndani, alikuwa akenda akijificha pale kimya, kata kuangalia mambo ya ulimwengu ulivyo. Kweli ulimwengu huu utakuwa umetengezwa na masanamu kweli mambo haya. Basi alikuwa na mawazo tofauti tofauti sana. Tangu akenda akirudi mpaka ikawa yatokea yuenda akaa kule siku sita, wiki hivi hivi, hata chakula mara nyingine Bibi Khadija anampelekea kule kule mapangoni. Siku ya siku ikatokea yuko katika mapango yale, akashuka malaika Jibril akamwendea pangoni, Muhammad, iqra iqra. Ma ana biqari, mimi si msomaji, some nini? Muhammad, soma soma soma. Mara ya tatu akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam. Malaika akasimama hapa. Nabii Muhammad kwa mivutano na malaika, hajui kusoma, ikabidi asema yule malaika alinikamua mpaka nikaona macho yangu yako karibu kutoka. Ndio kuoneshwa umuhimu wa jambo mara nyingine mpaka usukwesukwe. Muhammad akasoma aya 5 zile, malaika akaondoka, akashuka jabalini. Alipata wasiwasi,